Viongozi kutoka sehemu mbalimbali za nchi ikiwemo kaunti za Tana River na Bungoma wameungana kuonyesha kuridhishwa kwao na serikali jumuishi ya Rais William Ruto. Viongozi hao ikiwemo aliyekuwa gavana wa Tana River Hussein Dado wamesema muungano huu umeleta amani, umoja na maendeleo katika taifa. Roni Mathenge anaarifu.
Hatua ya Rais William Ruto kuandaa serikali jumuishi inayojumuisha viongozi kutoka chama cha ODM baada ya kuteua baraza la mawaziri linazidi kupata uungwaji mkono kutoka kwa baadhi ya viongozi humo nchini. Aliyekuwa gavana wa Tana River Hussein Dado amemsifia Rais Ruto kwa uamuzi wa kuunda serikali jumuishi akisema imeleta amani na umoja nchini.
Tunamuunga mkono juhudi ya Rais William Samoei Ruto kwa kuanzisha broad based government ama serikali ya umoja wa kitaifa. Hilo jambo limeleta amani katika Kenya. Kenya ilikuwa imeyumba yumba, sasa mambo iko sawa sawa. Tumuombeni rais wetu aweze kufaulu kuunganisha nchi zaidi na sisi tukielekea wakati ujao.
Uongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Bungoma vilevile umetangaza kuunga mkono hatua ya baadhi ya waliokuwa viongozi wa chama hicho kuchaguliwa kujiunga na serikali, wakiamini kuwa hii itachangia katika kuendeleza maendeleo ya kitaifa.
Tunaamini kwamba wale ambao wametoa kupeana wafanye kazi ndani ya serikali ni viongozi wenye tajriba kubwa na uzoefu wa kazi. Tukiangalia ndugu yetu Wycliffe Ambetsa Oparanya, wale anafuatilia akiwa waziri wa planning wakati wa serikali ya Rais Kibaki, alifanya kazi kubwa sana. Pia tumeangalia kazi yake akiwa gavana wa Kakamega kwa awamu zake zote mbili amefanya kazi na Kakamega imewachwa ikiwa kwa upeo wa juu.
Kwa sababu ameamua kupeana experts from ODM wakuja wasaidie hii nchi ambayo ilikuwa inaanguka. So sisi kama ODM tuko na experts wengi sana hapa. Sisi kama vijana wa ODM hapa Bungoma County tumesoma, tuko na makaratasi na tunaomba kazi, especially kuna kazi za PS zinakuja. Hawa ambao tumewaweka huko ndani, kina Opiyo, kina Oparanya, kina Joho, tafadhali muandike watu kazi hawa vijana. Tafadhali kwa naomba hiyo.
Maana Bungoma sisi ni royal, tuko royal sana kwa chama na tunapenda chama yetu. Tumekaa kwa chama miaka mingi na tumesimama imara na tunaendelea mbele, hata recruitment inaendelea.
Huku haya yakijiri, upinzani ukiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni umeshikilia kuwa wanajipanga upya kuchukua nafasi za upinzani rasmi baada ya wanachama wenzao kujiunga na serikali.